Jamani, na ukumbusha tena, dirisha la kwanza la maombi ya udahili wa shahada ya kwanza katika vyuo vya elimu ya juu nchini linafungwa Agosti 10, 2024. Sasa wewe tumatuma tu maombi kama zombi, alafu utegemee kuja kupata udahili.
Bwana usinitishie.
Sawa, ila muombaji udahili lazima azingatie masuala yafuatayo: kusoma mwongozo wa udahili uliotolewa na TCU kwa makini kabisa na kuelewa kabla ya kuanza kutuma maombi ya udahili. Kuingia katika tovuti za vyuo ili kujua taratibu za kutuma maombi. Sio, wanielewa? Tatu, kutuma maombi moja kwa moja katika vyuo kupitia mifumo ya kielektroniki iliyowekwa katika vyuo husika. Namba 4, kuwasiliana na vyuo moja kwa moja na kupata taarifa za kina kuhusu programu za masomo ili kujiridhisha kabla ya kutuma maombi. Namba 5, waombaji wenye vyeti vilivyotolewa na mabaraza ya mitihani nje ya nchi ni lazima wawasilishe vyeti vyao Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA kwa vyeti vya elimu ya sekondari au Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi kwa vyeti vya stashahada ili kupata hisabati ya ulinganifu wa sifa zao kabla ya kutuma maombi ya udahili. Endapo utahitaji kupata ufafanuzi swala lolote linalohusu udahili, wasiliana moja kwa moja na vyuo husika, na iwapo unahitaji maelezo ya jumla, wasiliana na TCU kwa kutumia barua pepe es@tcu.go.tz. Epuka kutapeliwa na watu wanaojiita mawakala au washauri wanaodai wanatoa huduma ya jinsi ya kujiunga na vyuo vya elimu ya juu hapa nchini.
Twende pamoja na TCU.
Vyuo vikuu kwa maendeleo, twende pamoja na TCU.